Yetu kwa kueleza kwamba serikali imehimiza sekta binafsi na mashirika ambatano kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa taifa wa maendeleo ya miaka 5 ambao utagharimu zaidi ya shilingi trilioni 100 katika utekelezaji wake. Kuringe Mongi anaarifu zaidi kutoka Dodoma.
Wito huo umetolewa katika chuo cha mipango mjini Dodoma na Waziri Mkuu Bwana Majaliwa Kassim Majaliwa wakati alipokuwa akizindua mpango huo, na akamtaka kila mtu abadili fikra na mtizamo wake katika kufanya kazi ili mpango huo uweze kutekelezwa kikamilifu.
Ushiriki wa sekta binafsi na washirika wa maendeleo ni muhimu sana katika kutekeleza mpango huu. Kwa tunatoa wito kwa sekta binafsi kujikita pia sambamba na mpango wetu. Tunatoa wito kwa mashirika ambata, mashirika yasiyokuwa ya serikali ya kutoka nje na ndani ya nchi kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja kuhakikisha kwamba mpango huu unatekelezwa na unaleta mafanikio.
Aidha, waziri mkuu amekiri kuwa serikali ilifanya makosa katika utekelezaji wa mpango wa awali wa ubinafsishaji wa viwanda nchini bila kuandaa mitaji kwa Watanzania waliokuwa na nia ya kuviendesha viwanda hivyo.
Na utafiti umeonyesha kuwa wawekezaji katika viwanda 33 wameendesha kwa hasara kubwa. Aidha, wawekezaji katika viwanda 39 vya bidhaa mbalimbali kama vile ngozi, chuma, korosho, zana za kilimo, sabuni na mafuta ya kupikia wamevifunga na kutoviendeleza kabisa viwanda hivyo kama walivyokubaliana na serikali.
Mapema akitoa taarifa juu ya mpango huo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amefafanua kuwa umeandaliwa katika maeneo manne ya kipaumbele, ikiwa ni pamoja na kujenga mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji, pamoja na kuimarisha usimamizi na utekelezaji wa mpango wenyewe.
Ni kukuza uchumi na ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda ambayo itajumuisha uzalishaji ikiwa ni pamoja na sekta ya kilimo, viwanda, madini na utalii. Eneo la pili ni kufungamanisha maendeleo ya uchumi na maendeleo ya watu ambalo litahusisha kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu.
Dhima ya mpango huo kwa mujibu wa waandaaji ni kujenga uchumi wa viwanda nchini na kuchochea mageuzi ya kiuchumi ya mtu mmoja mmoja ili maendeleo ya watu yaweze kuonekana kiuhalisia. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.